Sijazungumza tofauti hizo, naomba niseme kitu ambacho naamini yalikuwa ni makosa ya kimkakati, strategic mistakes za Maalim Seif katika mazungumzo yake na miafaka yake na CCM. Strategic mistakes. Sio sitaki kusema kwamba ni makosa ya makusudi. Nafikiri ni makosa ya pengine ya kutokufahamu, na usipofahamu kuna mambo unaweza ukayafanya kwa sababu tu hufahamu, yakaja kukugharimu baadaye. Hayaachi kuwa makosa kwa sababu huyafahamu. So what were the strategic mistakes za mwafaka au miafaka ya Zanzibar? Siasa za Zanzibar tangu mwaka 64 zinaamuliwa bara, zinaamuliwa na Tanganyika. Mwafaka wa Zanzibar hauamuliwi Zanzibar. Mwafaka wa Zanzibar unaamuliwa Dar es Salaam au Dodoma siku hizi. Kwa hiyo tunasema tumehamia Dodoma. Mwafaka wa kitu gani kinafanyika Zanzibar ni maamuzi ya Tanganyika, sio maamuzi ya Wazanzibari. Kwa strategic mistake ya Maalim Seif na wenzake ilikuwa ya kuamini kwamba wakishakubaliana wao Wazanzibari shida imeisha. That was their strategic mistake, kwa sababu tangu 64 siasa za Zanzibar zinatawaliwa na Tanganyika. Kwa Maalim Seif amekubaliana na Amani Karume, wakatengeneza katiba mpya ya Zanzibar yenye serikali ya umoja wa kitaifa inayoitambua Zanzibar kama nchi na kadhalika na kadhalika. Walisahau au pengine hawakuona umuhimu wa ukweli kwamba mwamuzi wa siasa za Zanzibar sio Wazanzibari, ni wale wenye majeshi, na wenye majeshi sio Wazanzibari, wenye majeshi ni Tanganyika, wenye jeshi la polisi ni Tanganyika, wenye usalama wa taifa ni Tanganyika. Ultimately, wenye kuamua kitu gani kifanyike au kisifanyike Zanzibar ni Tanganyika. Maalim Seif should have insisted, alitakiwa alazimishe mwafaka na Tanganyika. Ungekuwa mwafaka na Tanganyika badala ya kuwa mwafaka na Wazanzibari waliowekwa madarakani na Tanganyika. Hawa kina Shein, kina Hussein Mwinyi, hawa ni vibaraka wa Tanganyika, wamewekwa madarakani na Tanganyika. Sasa ukifanya makubaliano nao, unafanya makubaliano na vibaraka, hufanyi makubaliano na anayetuma vibaraka. Matokeo yake ni kwamba mwafaka, serikali ya umoja wa kitaifa haijawa na matokeo yoyote ya maana kwa Wazanzibari. Hakuna institutional reform, hakuna chochote Zaidi ya makamu wa kwanza wa rais asiyekuwa na madaraka yoyote na mawaziri wawili wasiokuwa na madaraka yoyote, kwa sababu mwafaka ulikuwa na watu ambao ni vibaraka tu, vibaraka. Ali Hussein Mwinyi amewekwa pale na Magufuli na Tanganyika. Sasa sisi Chadema hatujadiliani na vibaraka, na ndio tofauti yenyewe. Tungekuwa tunajadiliana na vibaraka, tungeenda kwenye kikosi kazi. Kikosi kazi ni vibaraka. Tulisema sisi hatutajadiliana na vibaraka, hatujadiliana na Mutungi wala hao vibaraka walioko kwenye kikosi kazi. Tunajadiliana na mwenye maamuzi. Mwenye maamuzi ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumejifunza, I think, napenda kuamini mimi, tumejifunza kutokana na failure ya Wazanzibari na miafaka yao. We learned a lesson. Ndio maana tukutaka kabisa kuingizwa kwenye hilo chaka la kikosi kazi na hao vibaraka. We are dealing with the government directly. Kama Samia hawezi akatupa kitu cha kuaminika, hakuna mwingine atakayetupa cha kuaminika. Kwa sababu Samia ni rais, ni kiongozi, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ni amiri jeshi mkuu. Kama anayoyasema hayawezi yakaaminiwa na mtu yeyote, basi hayataaminiwa na mtu yeyote. Na vile vile ni mwenyekiti wa CCM. Na katika watu ambao amewaleta kwenye mjadala, amewaleta uongozi wote wa juu wa CCM. Kwenye mkutano uliopita, kiongozi wa msafara wa CCM ni mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti wake Abdulrahman Kinana na katibu wake Chongolo na manaibu katibu wakuu wawili, na nimeambiwa kulikuwa na mwanasheria mkuu wa serikali na kulikuwa na waziri wa nchi anaye makamu ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya sera, bunge na nini, George Simbachawene. That is the top leadership ya CCM. Kama hiyo hatuwezi tukaiamini, hatuwezi tukaamini yeyote. Katika hiyo timu kuna rais, mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali, amiri jeshi mkuu. Kama hatuwezi tukamwamini anayoyasema, hataamini yeyote. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni tofauti na mazungumzo ya mwafaka ya Maalim Seif. In other words, tumejifunza from the failure ya Maalim Seif. Ndio maana tulisema tunataka tuzungumze na mwenye maamuzi, sio wanaotumwa na wenye maamuzi. Wanaotumwa na wenye maamuzi ni kina hao Mutungi, kina Shosti Nyahoza, hao wa kwenye kikosi, hao ni wanaotumwa na mwenye maamuzi. Sisi tunazungumza na mwenye maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo it is different. It is different.
Na kwa sababu ni tofauti, nafikiri chochote tutakachokubaliana na mwenye maamuzi kina possibility ya kutekelezwa. Sisemi kwamba lazima kitatekelezwa. Sisemi hivyo, sisemi hivyo. Nasema kinachoamuliwa kwenye mjadala na mwenye maamuzi kina nafasi kubwa ya kukubaliwa na kutekelezwa kuliko kinachoamuliwa na waliotumwa na mwenye maamuzi. We are dealing with the decision maker herself. We're not dealing with her representatives. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya mafanikio this time kuliko nyuma. Inabidi tuyafanyie kazi, inabidi tuwe imara muda wote, no doubt. Hatuhitaji kulaza damu, no doubt. Kulegeza kamba, no doubt. But the fact is we are dealing with different parties this time kuliko ilivyokuwa kwenye miafaka ya Zanzibar. Tutambue angalau hiyo tofauti, na tukifanya mambo mengine yote hayo sawasawa, wananchi tukiwa imara, tukiwa wakali, tukiwa na kelele, na tukipeleka hoja imara, hoja zenye mashiko na wanaojua kunegotiate, kwa sababu negotiation is also an art. Namna ya kujadiliana vile vile ni sayansi kabisa. Tukifanya yote sawasawa, tutafika mahali ambapo tutapata kitu chema kwa nchi yetu. Kwa mimi na imani, mimi na based on all this, imani yangu sio imani ya kwamba Mungu amesema itakuwa hivi, wala sio hivyo. Imani yangu ni kwamba hali halisi ilivyo, kuna tofauti. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba we get the best possible settlement kwa Tanzania, kwa nchi yetu, na tunahitaji wananchi na watu wanaotuunga mkono watuunge mkono, sio kwa kunyamaza, bali kwa kupiga kelele zaidi na kwa kuendeleza mijadala zaidi.